Kwenye dabi ya Kariakoo, moja ya vitu ambavyo watu wengi wanavitazama, wanatazama sana kuhusiana na matokeo ya Yanga kumfunga Simba mara nne mfululizo, kitu ambacho of course ni kweli Yanga kamfunga Simba mara nne mfululizo, na kama atamfunga kwenye mchezo wa kesho kutwa, maana yake itakuwa ni mara ya tano mfululizo Yanga wanaifunga Simba. Lakini moja ya vitu vya kuvutia zaidi kwenye hizi mechi za dabi ni vipigo vikubwa ambavyo timu hizi zimewahi kufungana. Unajua mwaka 1968 Yanga iliwahi kumfunga Simba magoli 5, lakini mwaka 1977 Simba ikawafunga Yanga magoli 6-0. Lakini mwaka 2012 Yanga pia wakafungwa magoli 5-0. Lakini msimu wa mwaka juzi, wa mwaka 2023 nadhani ndio Simba ilifungwa magoli 5 tena na Yanga. Of course mwaka huu sio 2023, msimu mwaka huu, mwaka jana 2024, Simba akafungwa magoli 5-1 na Young Africans, na msimu uliopita Simba alifungwa jumla ya magoli 7-2 kwa moja, yani kwa maana kwenye mchezo wa kwanza wa msimu na mchezo wa pili wa msimu. Lakini pia unakumbuka msimu mwaka juzi kwenye kombe la FA Yanga alifungwa magoli 4 na Simba. Maanake ukitazama kwenye historia ya dabi, Simba ndo klabu ambayo imetawala kuifunga Yanga vipigo vikubwa zaidi, na ndo timu ambayo imewafunga Yanga magoli mengi ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia. Kwa maana kwenye FA Simba ndo amemfunga Yanga mara nyingi magoli mengi, mechi ambayo alifungwa magoli 4 kama utakumbuka, kina Meddie Kagere wakiwepo kwenye kikosi. Lakini kwenye ligi kuu kipigo kikubwa ambacho Yanga amekutana nacho kutoka Simba ni cha magoli 6. Ina maana kwenye mashindano mawili, kwenye FA pamoja na ligi kuu, Simba bado anashikilia rekodi ya kumfunga Yanga magoli mengi zaidi, kwa maana kwenye ligi kuu kamfunga mechi moja magoli 6 na kwenye FA mechi moja magoli 4. Oniuchi kwa Young Africans, idadi kubwa ya magoli ambayo wamewahi kuifunga Simba ambao ni magoli mengi zaidi kwenye mchezo mmoja ni magoli 5 pekee, lakini kwa upande wa Simba ni magoli 6. Tafsiri yake ni kwamba kwenye idadi ya mabao ya kufungana kwenye mchezo mmoja Simba ndo ametoa vipigo vingi vya aibu kuliko klabu ya Young Africans. Sasa huu mchezo ambao unakuja kuchezwa kesho kutwa ni mchezo ambao Simba na nafasi ya kushinda, Yanga na nafasi ya kushinda. Ni mechi ambayo iko very open zaidi, lakini pia ukiangalia kwenye rekodi za hivi karibuni Yanga ametawala sana kwa maana ameshinda mechi 4 mfululizo. Ina maana Simba mara yake ya mwisho kama unakumbuka ni msimu wa mwaka juzi, ule msimu ambao walifunga magoli mawili, goli la Enoki Inonga na Kibu Denis Mkandaji. Baada ya pale hawakufanikiwa tena kufunga goli lingine mpaka leo. Lakini kwa namna ninavyoona kwenye dabi hii ambayo inakuja kuchezwa, nawaona Simba wana nafasi kubwa zaidi ya kwenda kushinda mechi ya dabi. Yaani ni dabi ambayo ni ngumu, lakini naamini kwamba kwa quality ambayo Simba wanayo na morali walionayo bado wana nafasi kubwa zaidi ya kwenda kupata matokeo ya alama tatu. Tusubiri tuone nini ambacho kitaenda kutokea, lakini kwa namna ambavyo Simba wanacheza na jinsi Yanga ilivyo, binafsi naamini kwamba Yanga wanaweza kupoteza mchezo. Yaani Simba ana nafasi kubwa zaidi ya kushinda mechi ya dabi kuliko kitu kingine chochote kile.